Naam, kama ilivyokuwa ada ya Hamza Katani kutoa pikipiki kwa vijana. Pikipiki sasa hivi bodaboda ni ajira, lakini atumeona anatoa zaidi kwa vijana. Leo tupo kwenye kata ya Mbonde. Hongera kwanza.
Nashukuru sana. Mbonde kwanza nimekuja kujumuika na wenzangu, wananchi wenzangu, nimekuja kutoa jezi, lakini mipira, lakini pia tumeona tuchukue na fursa hii kuwakabidhi vijana ambao leo ilitakiwa wakabidhiwe pikipiki zaidi ya 15. Kwa hiyo leo tumewakabidhi na nadhani wataenda kufanya kazi, mwishoni maisha yao yatakuwa mazuri.
Naam, kwa nini tunaangalia sana kwa vijana, hatuangalii kwa watu wengine?
Bado tunaendelea. Kwa sasa hivi tumeanza kwa vijana, tutakuja kufuata kwa kina mama, tutakuja kufuata kwa wazee. Naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa, ni kwa sababu bado muda unahitaji, ni kwamba tupange mambo yetu, kila kitu kitakaa vizuri. Naamini kwamba vijana tukishakuweza kuwatoa pikipiki zaidi ya 400, tutaangalia upande mwingine sasa kuhakikisha kwamba na kina mama nao wanaweza kufanya mambo mbalimbali ya kiuchumi.
Kabla ya kutoa nasaha, ulikuja Mbonde miezi kadhaa nyuma ukatoa jezi kwa bodaboda na awamu hii umerudi tena kwa bodaboda. Labda kipi cha kuzungumzia kwanza, ama mahusiano yako na bodaboda yakoje?
Mahusiano ni mazuri, lakini pia mimi nahakikisha kwamba vijana wanaweza kupata ajira kwa ajili ya kuweza kuoa na vitu kama hivyo. Vijana wengi wanakaa bila kazi. Kwa hiyo mimi binafsi natumia uwezo wangu niliokuwa nao au uchumi wangu mdogo kuhakikisha na wenzangu nao wanapata nafuu.
Nasaha kwa madereva?
Na saa ni kufuata tu kanuni za usalama barabarani ambazo ni muhimu, lakini pia kutunza vyombo ambavyo tumewakabidhi, lakini pia hii iwe ni sababu ya wao sasa kuweza kufanikiwa katika maisha yao.
Lakini pia acha tuzungumze na baadhi ya madereva ama tuseme wanufaika ambao wamepewa hizo pikipiki. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Saidi Adufu.
Umepewa pikipiki leo Mama Chuma, labda una lipi la kuzungumzia?
Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa sababu ni moja ya fursa. Ukiangalia vijana wengi wanaishi hawana fursa. Kwa hiyo
Awali hapo ulikuwa unafanya shughuli gani?
mimi ni fundi umeme.
Kila laheri.
Kila la heri.
Lakini nipo na kakaangu hapa, mwananchi kabisa. Majina unaitwa nani?
Majina naitwa Salum Asmani.
Salum Asmani, umepewa pikipiki leo. Labda kabla ulikuwa unafanya kazi gani, lakini pia pikipiki ambayo umepewa kipi unakiahidi kwanza?
Mimi ni bodaboda tu kuanzia zamani tu.
Ndio. Na umepatiwa pikipiki, labda furaha yako ama una neno lipi la kutoa?
Mimi furaha yangu kwanza nashukuru kwa sababu kumiliki pikipiki kufikia milioni 3 uwezo nilikuwa sina. Ila leo namiliki pikipiki ya milioni 3. Ni mpya yani. Kwa hiyo.
Salum Asmani, umepewa pikipiki leo. Acha tumalize na ndugu yangu hapa, naye japo kwa uchache atuambie.
Jina langu ni Muksini Hamisi. Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Machuma kunisaidia pikipiki kama hii. Napambana na imani nitapeleka hela ili maisha yangu mbele yawe mazuri, nibadilishe maisha yangu kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kununua pikipiki mwenyewe.
Okay, lakini pia tuko na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ajitambulishe kwa majina na wadhifa wake, na wao kama chama wanalizungumziaje hili swala ambalo Mama Chuma analiendesha.
Kwanza mimi naitwa Abu Mohamed Mrope, katibu wa Chadema wilaya ya Masasi, na ni sehemu ya mikakati na ilani yetu ya chama na katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kusimamia na kurudisha kwa jamii, na tunahakikisha kwenye kila kata vijana wanapata ajira, na tunakuja kufanya siasa zenye uchumi. Leo tunatoa pikipiki hizi, pikipiki zaidi ya pikipiki 200 kwenye hili jimbo la Masasi. Maana yake nini? Vijana wanaenda kupata ajira, wanaenda kuachana na tabia zile ambazo zilikuwa potofu kwenye jamii. Lakini pia tunasimama pamoja na vikundi mbalimbali. Hatutoi pikipiki tu, tunatoa upupu kwenye maeneo mbalimbali ya jimbo la Masasi. Tumetoa mashine za kusaga pale pale na Matunu. Lakini natoa baadhi ya vitu mbalimbali kama chemiso na vitu vingine kwa niaba ya vijana na watu wa mbalimbali wenye rika za mbalimbali kwa ajili ya kupata maendeleo.
Kila la heri mheshimiwa.
Asante sana.
According to katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Masasi, anasema kwamba wanafanya siasa ya kiuchumi. Kutokea Mbonde, mimi ni Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV.